Dhambi ni kosa la kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maana nyingi sana ya dhambi, lakini dhambi ni kosa la kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Mungu anakuambia omba, anakuambia toa fungu la kumi, anakuambia usiibe, usiseme uongo, wewe unafanya. Hiyo inaitwa nini? Dhambi. Na ndio maana saa zote anataka tuwe watu wa toba. Anataka saa zote tuwe watu wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama wewe sio mtu wa kushuka, ina maana unajiinua, unajihesabia haki. Hapana. Hata Yesu alishuka, ndio maana alipigwa akatemewa mate. Hiyo ni maana ya dhambi. Ziko nyingi sana zingine wewe unazijua, lakini dhambi ni kulikataa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kulikataa kusudi la Mungu. Mungu anasema nalikujua, nalikuumba, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Kila mtu miongoni mwetu hapa Mungu ameweka kitu ndani yake. Haleluya. Kila mtu Mungu alivyomuumba ile siku, na ndio maana Mungu akasema tukisema hatuna dhambi tunafanyaje? Tunajidanganya. Ili madhabahu zetu za ndani ziwe na moto, tunatakiwa tusiwe na nini? Tusiwe na nini? Madhabahu zetu za ndani zisiwe na utapiamlo, zisiwe na kwashako, zisiwe na kideri, zisiwe na kipindupindu. Zinatakiwa ziwe na nini? Na moto, kwa maana zisiwe na dhambi ya aina yoyote. Sasa inawezekana? Inawezekana? Ndiyo, inawezekana. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hizo ni maana za dhambi. Nyingine ziko nyingi tunazijua, lakini mwisho wa siku Mungu anasema tuache dhambi ili madhabahu zetu za ndani ziwe na moto, ziwe na nguvu, maana yeye ni madhabahu anakaa ndani yetu, maana sisi ni madhabahu anakaa ndani yetu. Tunavyochafua madhabahu ya Mungu anaondoka. Haleluya. Anasema yeye ni mtakatifu, akae sehemu chafu. Tumeambiwa huu mwaka wa kutembea